Hujambo msikilizaji, karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwatee. Tulionayo asubuhi hii: Ufaransa yajiunga na mataifa mengine kulitambua taifa la Palestina, huku Rais Macron akiuambia mkutano wa Umoja wa Mataifa kuwa ni hatua muhimu ya kuleta amani. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekaribisha sheria mpya nchini Rwanda inayolenga kupunguza mimba za utotoni kwa kuruhusu vijana wenye umri wa miaka 15 kutumia mpango wa uzazi. Na Rwanda imeweka historia kwa kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuandaa mashindano ya dunia ya baiskeli. Lakini je, upi mchango wa michezo kwa uchumi wa mataifa mbalimbali?
Kuna wale ambao wanajenga, wanashiriki katika mambo ya kiuchumi, wanapofanya kazi wanalipa kodi, wanaandika watu kazi. Haya yote yanasaidia katika kupeleka gurudumu la uchumi mbele.
Lakini kwanza nampisha mwenzangu Caro Robi akusomee muktasari wa habari. Karibu Caro.
Asante Phyllis. Mkutano wa Umoja wa Mataifa wa kujadili kuwepo suluhisho la mataifa mawili huru la ISRAEL na Palestina umekamilika mjini New York, huku Ufaransa, Uingereza na mataifa mengine 9 sasa yakiitambua rasmi Palestina kuwa taifa huru. Rais wa mamlaka ya ndani ya Palestina Mahmoud Abbas ameyataka mataifa mengine pia kuchukua hatua kama hiyo ili Palestina iweze kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Balozi wa ISRAEL katika Umoja wa Mataifa Danny Danon amepuuzilia mbali hatua hiyo akiutaja mchezo usiokuwa na maana, huku ikulu ya White House ikisema Rais Donald TRUMP anaamini kuitambua Palestina ni kuwatunuku Hamas. Alikuwa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris anaamini kuwa misingi ya demokrasia ya Marekani imeng'oka na kuwataka Wamarekani kusimama na kupinga kudorora huko. Akizungumza na kituo cha MSNBC katika mahojiano yake ya kwanza tangu kushindwa kwenye uchaguzi wa rais na Donald TRUMP, Bi Harris amemlinganisha Rais TRUMP na dikteta wa kikomunisti anayetumia serikali kuu kama apendavyo. Bi Harris amesema anatiwa wasiwasi na mabadiliko kwenye idara ya mahakama na kuwashutumu wale anaowataja vigogo katika mhimili huo kwa kukaa kimya na kutojali, akiongeza aidha wanatishwa na Bwana TRUMP au wanataka kumpendeza. Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza uamuzi wao wa kujiondoa mara moja kuwa wanachama wa mahakama ya kimataifa inayoshughulikia kesi za uhalifu wa kivita na kibinadamu ICC, zikidai mahakama hiyo ni chombo cha kuendekeza ukoloni mamboleo na ubaguzi katika hukumu zake. Ambia Hirsi na taarifa zaidi.
Mataifa hayo matatu ya ukanda wa Sahel katika taarifa ya pamoja iliyoidhinishwa na Jenerali Assimi Goita, rais wa Mali, imeshtumu ICC kwa kuwaandama bila kukoma viongozi fulani hasa kutoka mataifa maskini na kudhihirisha kushindwa kuwahukumu wanaofanya uhalifu mbaya zaidi ulimwenguni. ICC iliyoanzishwa mwaka 2002 ilituishwa jukumu la kushughulikia kesi za mauaji ya halaiki, uhalifu dhidi ya binadamu na vita. Tangu wakati huo imepokea mashtaka 33.
Na rais wa zamani wa Malawi Peter Mutharika anaongoza katika matokeo ya uchaguzi wa rais wa Malawi. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 85 anaongoza kwa theluthi mbili ya matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi, huku rais wa sasa Lazarus Chakwera akifuata kwa asilimia 24 ya kura. Hata hivyo, hakuna mgombea aliyefikisha zaidi ya asilimia 50 ya kura zinazohitajika kufikia sasa ili kutangazwa mshindi. Tume ya uchaguzi ina hadi kesho Jumatano kutangaza rasmi matokeo. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari umesomwa kwako na Caro Robi. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya Amka na BBC unaweza kuyasikiliza kupitia FM na kupitia redio wa shirika mbalimbali Afrika Mashariki. Vilevile yako kwenye tovuti yetu ya bbcswahili.com. Na karibu hii leo uko nami Phyllis Mwatee. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametambua rasmi taifa la Palestina katika Umoja wa Mataifa siku ya Jumatatu, hatua ya kihistoria iliyochochea msururu wa hatua kutoka kwa mataifa ya Magharibi kupingana na msimamo wa ISRAEL. Zaidi na Victor Kenani.
Akizungumza kwenye mkutano ambao ISRAEL na mshirika wake mkuu Marekani hawakuhudhuria, Macron alitoa wito wa kusitisha vita vya Gaza.
Le temps est venu.
Wakati umefika. Ndiyo maana kwa kuzingatia ahadi ya kihistoria ya nchi yangu kwa Mashariki ya Kati, kwa amani kati ya Waisraeli na Wapalestina, nasema wazi leo, Ufaransa inatambua taifa la Palestina.
L'État de Palestine.
Hata hivyo, Macron alisema kuwa Ufaransa haitafungua ubalozi wa taifa la Palestina hadi pale usitishaji mapigano utakapowekwa na mateka wote kuachiliwa. Mamlaka ya Palestina iliipongeza hatua hiyo ya Ufaransa kama uamuzi wa kihistoria na wa kishujaa, huku ujumbe wake ukimshangilia kwa kusimama. Australia, Uingereza, Kanada na Ureno pia zilitambua taifa la Palestina na hivyo kuongeza shinikizo kwa Israel wakati inapozidisha mashambulizi yake huko Gaza. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kutoruhusu kuanzishwa kwa taifa la Palestina, huku mawaziri wa mrengo mkali wa kulia katika baraza lake wakitishia kuliteka kabisa eneo la Ukingo wa Magharibi ili kuzuia uwezekano wa taifa huru la Palestina. Balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa Danny Danon alisema kuwa Israel itachukua hatua.
To President Macron and other leaders
Kwa Rais Macron na viongozi wengine, ningesema kwamba tumesikitishwa. Tarehe 8 Oktoba mlimshtaki na kusimama pamoja na Israel. Mlizungumza kuhusu mateka. Leo hii mnasonga mbele. Mnaonekana kuwasahau mateka, lakini sisi hatutowasahau. Vita hivi havitaisha huku bado mateka wakiwa Gaza.
with hostages still in Gaza.
Mataifa mengine yaliyoitambua taifa la Palestina Jumatatu ni pamoja na Andorra, Ubelgiji, Luxembourg, Malta, Monaco na San Marino kwa mujibu wa Macron. Uhispania, Ireland na Norway zilitambua Palestina mwezi Mei, huku Uswidi ikifanya hivyo mwaka 2014. Dola huru la Palestina linatarajiwa kuzingatia mamlaka ya Palestina ambayo kwa sasa ina udhibiti mdogo katika Ukingo wa Magharibi na ni mpinzani wa Hamas inayoongoza Gaza. Israel imejaribu kufuta tofauti kati ya Hamas na mamlaka ya Palestina, na Marekani kwa hatua isiyo ya kawaida ilikataa kumruhusu Rais Mahmoud Abbas wa mamlaka ya Palestina kuhudhuria mkutano huo moja kwa moja.
Naam, na sasa Rais Felix Tshisekedi ametetea makubaliano ya kusitisha vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya nchi yake na Rwanda na kuongezea kuwa yuko tayari kukutana na Rais Paul Kagame ili kutafuta suluhu ya kudumu. Amesema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari huko New York kuelekea mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mwanahabari wetu wa BBC Waihiga Mwaura yuko New York na anaeleza.
Tulihudhuria mkutano wa waandishi wa habari na rais wa Kongo Felix Tshisekedi huku New York. Aliongea kuhusu makubaliano ya madini kwa amani na Trump, akasema hatakuwa na, kwa lugha ya Kimombo tunasema exploitation. Alitetea pia mkataba wa Washington, inajulikana kama the Washington Accords, makubaliano kati ya DRC na Rwanda yaliyosainiwa miezi michache iliyopita. Mkataba huu unalenga kumaliza migogoro ya muda mrefu kati ya nchi hizo mbili na pia kuruhusu Marekani kupata madini kwa faida. Kuhusu kukutana na rais wa Rwanda Paul Kagame, na hiyo ndio swali nilikuwa nimemuuliza, Rais Tshisekedi alisema yuko tayari, lakini kwanza mapigano yakome na amani irejee eneo hilo ya Eastern DRC kabla hiyo mkutano inaweza fanyika.
Na Waihiga pia anaeleza ni mada zipi kuu ambazo zinatawala ama zitatawala hotuba za viongozi wa dunia mwaka huu.
Migogoro inayoendelea sehemu mbalimbali kama Gaza, Ukraine, Sudan na pia DRC. Viongozi wanatarajiwa kuiomba UN kufanya zaidi na kushinikiza pande zinazopigana wakae mezani, waongee na wakomeshe vita. Nchi zinazohofia mabadiliko ya hali ya hewa zitaiomba pesa na mazungumzo ili zikabiliane na tatizo la tabianchi. Pia huenda tukaona mjadala kuhusu artificial intelligence na changamoto zake kwa dunia ya sasa.
Naam, lakini je, nafasi ya Afrika katika Baraza la Usalama wa Mataifa imeibuliwa tena? Waihiga anaeleza.
Kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kinaanza muda mfupi ujao. Tayari tunajua viongozi wa Afrika watasisitiza tena kwamba mkataba wa Umoja wa Mataifa ubadilishwe ili Afrika ipate viti viwili katika Baraza la Usalama, yani UN Security Council. Rais wa Kenya William Ruto aliandika kwenye mtandao ya X kwamba kuweka kando nchi za Afrika katika Baraza la Usalama ni jambo lisilokubalika. Baraza la Usalama ndilo chombo chenye nguvu zaidi cha Umoja wa Mataifa, na hapa ndipo maamuzi makubwa kama vikwazo huamuliwa.
Naam, tuelekee nchini Rwanda sasa ambapo mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekaribisha sheria mpya nchini humo ambayo inalenga kupunguza mimba za utotoni kwa kuruhusu vijana wenye umri wa miaka 15 kutumia uzazi ama mpango wa uzazi. Wabunge walipitisha mswada wa kupunguza umri wa kisheria wa kutumia dawa za kupanga uzazi bila idhini ya wazazi, lakini wanaopinga sheria hii walionyesha wasiwasi kuwa inafungua mlango hatari sana kwa watoto. Mwandishi wetu Ive Buchana ametuandalia taarifa ifuatayo.
Iyo ubyaye uba utakaje icyizere
Ukizaa ukiwa katika umri mdogo, unapoteza imani na familia yako, sababu wanahisi kwamba kile walichotarajia kutoka kwako kwa kulipia elimu kimekwisha.
kirangiye.
Izabayo Sorina alipata mimba akiwa na umri wa miaka 15. Baada ya kuhangaika na maisha magumu, alipata usaidizi wa kujifunza na kutumia cherehani.
Iryo tegeko ni ryiza,
Sheria hii itasaidia wadogo zetu kuepukana na changamoto au matatizo tuliyokumbana nayo.
ubuzima bubi twaciyemo.
Mswada wa sheria kuwaruhusu watoto wa umri wa miaka 15 kutumia njia mbalimbali za uzazi wa mpango ulipitishwa na bunge kama njia ya kukabiliana na kupanda kwa mimba za utotoni baada ya Wizara ya Afya kusema kwamba kikomo cha umri cha hapo awali cha miaka 18 kilichochea viwango vya juu vya mimba za utotoni ambazo zilizidi kesi zaidi ya 20,000 mwaka jana.
Kugira ngo wirinde gusama inda z'imburagihe.
Hamasa kwa vijana kuhusu uzazi wa mpango zimeanza kushika kasi, hasa vijijini, katika maeneo ambako idadi ya wasichana wanaopata mimba za utotoni iko juu. Wanaohudhuria mafunzo wengi ni wasichana, baadhi walipata mimba za utotoni.
Kuko twatangiye tutazi
Mafunzo haya ya afya ya uzazi na uzazi wa mpango ni muhimu sana. Tunapata taarifa nyingi ambazo hatukuwa nazo hapo mwanzo. Nadhani tungefundishwa mapema na kupata sheria hii mpya, tusingekuwa na mimba zisizotarajiwa.
kubera aya makuru duhabwa.
Baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu na kwa namna ya pekee haki za watoto yamekaribisha mswada huu. Dr. Afrodis Kagaba anaongoza shirika la HDI.
Yego, bizafasha, izaba imwe muri solution z'inda ziyongeraga
Ni mojawapo ya mikakati ya kusaidia kupunguza mimba za utotoni, kupungua kwa idadi kubwa ya wasichana wanaoacha shule na kupungua kwa idadi ya vifo vitokanavyo na uavyaji mimba.
zikomeza mu bangavu, kandi zikabagira n'ingaruka. Burya iyo turebye inda, hari igihe tuvuga ngo ni 24,000, 24,000 batwaye inda, tukumva gusa ariko 24,000 byatwaye inda cyangwa 30,000 byatwaye inda bagiye he?
Hii pia itatusaidia katika vita dhidi ya kusambaa kwa ukimwi.
Hari abavuye mu ishuri. Ufite icyorezo cya sida kirimo kwiyongera.
Sheria hiyo inawaruhusu vijana kupata tembe na vipandikizi, lakini wabunge wanasisitiza kondomu inapaswa kupewa kipaumbele. Kwa baadhi ya wazazi, huu ni ufunguo wa mlango hatari kwa watoto.
Nk'umubyeyi, impamvu ebyiri zishobora gutuma ntemerera umwana wanjye uri hasi y'imyaka 10, ugeje mu myaka 15, kumwemerera kuboneza urubyaro.
Kama mzazi, siwezi kukubali mtoto wangu atumie dawa za uzazi wa mpango. Mimi nahisi kwa umri huo atakuwa bado ni mdogo kiasi cha kujichukulia maamuzi.
Icya mbere, aba atarakura ngo yifatire icyemezo.
Pia nadhani ni kumfungulia njia ya uasherati, akijua tu kuwa lolote litakalotokea atatumia dawa.
Icya kabiri ni ukumushumuriza ubusambanyi.
Kanisa Katoliki la walio wengi nchini limepinga mswada huo ambao unasubiri kuidhinishwa na Rais Paul Kagame, ambaye pia mwaka 2019 aliukosoa vikali ulipokuwa ukijadiliwa bungeni.
Nam, shukrani Yves Bucyana. Lakini sasa tupate habari za spoti na Robert Kiptoo.
Ousmane Dembele ametangazwa kuwa mchezaji bora zaidi wa soka mwaka uliopita katika sherehe za mwaka huu za tuzo ya Ballon d'Or zilizoandaliwa mjini Paris jana usiku. Mshambulizi huyo wa klabu ya Paris Saint-Germain na timu ya taifa ya Ufaransa alimshinda mshambulizi matata wa Barcelona, raia wa Uhispania Lamine Yamal. Katika kitengo cha kinadada, kiungo wakati wa Barcelona na timu ya taifa ya Uhispania Aitana Bonmati alitangazwa kuwa mshindi. Kiungo wakati wa Manchester United Bernardo Silva amesema kuwa timu yake haikuwa katika nafasi nzuri wakati wa mechi yao dhidi ya Arsenal kutokana na mpangilio wa mechi za ligi kuu ya Premier. Gabriel Martinelli alifunga bao kunako dakika salala salama na kulazimisha sare ya 1-1 siku ya Jumapili. Klabu ya Manchester City ilikuwa na chini ya siku 3 kujiandaa kwa mechi hiyo baada ya ushindi wao wa magoli 2-0 dhidi ya Napoli katika mechi ya kuwania kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Wanariadha wa Kenya waling'aa katika mashindano ya dunia yaliyokamilika mjini Tokyo, Japan.
Kwa kushinda medali 7 za dhahabu, lakini madai ya mara kwa mara kuhusu utumiaji wa madawa ya kusisimua misuli yamezua wasiwasi, huku shirika la kimataifa la kupambana na utumiaji wa dawa hizo michezoni WADA likitishia kuchukua hatua zaidi dhidi ya Kenya. Baada ya miaka kadhaa ya kashfa mbalimbali, Kenya imewekeza mamilioni ya dola kukabiliana na tatizo hilo, lakini WADA imesema kuwa tatizo hilo bado ni kubwa nchini Kenya. Takriban wanariadha 140 wa Kenya, wengi wao wa mbio za masafa marefu, wamepigwa marufuku na shirikisho la mchezo wa riadha duniani baada ya kupatikana na hatia ya kutumia dawa hizo zilizoharamishwa tangu mwaka 2017. Na hiyo ndiyo michezo kwa sasa. Jina langu Robert Kiptoo.
Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo. Ufaransa yajiunga na mataifa mengine kulitambua taifa la Palestina, huku Rais Macron akiuambia mkutano wa Umoja wa Mataifa kuwa ni hatua muhimu ya kuleta amani. Na mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekaribisha sheria mpya nchini Rwanda ambayo inalenga kupunguza mimba za utotoni kwa kuruhusu vijana wenye umri wa miaka 15 kutumia mpango wa uzazi. Hii ni BBC. Naam, haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya unayapata kupitia redio ya shirika mbalimbali, kama vile kama uko nchini Tanzania unaweza kuyapata kupitia Radio Free Africa, Radio 1 ama CGFM. Nchini Kenya Mwanedu FM ama County FM. Nchini Uganda Radio Chitarama, Radio Paidha, na kama uko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kuyapokea kupitia Radio Muungano Beni. Lakini kumbuka vile vile kuna taarifa kemkem ambapo wenzetu wa kitengo cha dijitali wanazidi kuweka asubuhi ya leo wakiongozwa na Ambia Hirsi kama hii. Unamjua Sir Wicknell ni nani? Basi soma pale upate kufahamu, kutoka jela mpaka urafiki tata na wanasiasa Afrika. Lakini si hizo tu, ukitaka kupata pia tetesi za soka Ulaya, tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili na utapata kujisomea. Uchunguzi wa BBC umefichua kampeni ya siri ya taarifa za kupotosha zinazolenga kuzuia chama tawala cha Moldova kinachounga mkono Ulaya kushinda uchaguzi wa ubunge unaotarajiwa kufanyika Jumapili ijayo. Sasa idhaa ya BBC World Service imegundua mtandao huo unaofadhiliwa na pesa za Urusi umekuwa ukisajili na kuagiza kundi la vijana wanaoendesha kampeni huko Moldova kueneza habari za uongo kwa nia ya kubadilisha matokeo ya uchaguzi huo. Ahmed Bahajj anawasilisha taarifa hiyo ya Simas Mirodan.
Dunia haijawahi kufuatilia kwa karibu sana uchaguzi wa Moldova, lakini kura iliyopigwa siku ya Jumapili ina umuhimu mkubwa. Nchi hiyo ndogo ipo katikati ya Ukraine na Umoja wa Ulaya, na raia wake wanachagua wabunge watakaohudumu katika bunge litakalojiandaa kujiunga na Umoja wa Ulaya ifikiapo mwaka 2030 au kuelekeza jamhuri ya zamani ya Kisovieti kurudi kwenye muungano na Urusi. Mwaka jana, Maia Sandu alichaguliwa tena kuwa rais wa Moldova anaiunga mkono Umoja wa Ulaya. Alipata ushindi mdogo dhidi ya idadi ya wagombea wanaounga mkono Urusi katika uchaguzi uliokumbwa na madai ya kuingiliwa na kukosa uhuru. Anasema wakati huu pia Urusi iko imara tena na wakati huu ni hatua kubwa zaidi.
Many people see me as the
Watu wengi wananiona kama mtu ambaye anafanya bidii ili Moldova ijiunge na Umoja wa Ulaya, na wanaponishambulia wanashambulia EU, maadili ambayo EU inaashiria. Kwa bahati mbaya, tunaona kwamba hatua hii inaweza kuwa na athari kubwa. Urusi inaajiri watu kuzalisha maudhui ambayo ni ya uongo, ambayo ni ya kupotosha, propaganda mbaya na kisha kueneza na hili.
Katika kipindi chote cha kampeni hii, BBC imefanya uchunguzi na kugundua jinsi habari hizo potofu zinavyoenezwa. Tulijipenyeza kwenye ukurasa wa kibinafsi wa mtandao wa Telegram na baada ya kuchunguzwa, tulihudhuria mihadhara ya mtandaoni kuhusu jinsi ya kuwa washawishi wanaolipwa katika uchaguzi pamoja na makumi ya watu wengine wapya waliosajiliwa. Walipokamilisha masomo hayo, walipata nafasi za kuajiriwa. Katika mji mkuu wa Chisinau tunapata maagizo ya kufanya kura za maoni ambazo hazijasajiliwa na zisizo halali mitaani.
Sauti inayofanya matangazo hayo inayaeneza kwenye spika kwa lugha ya Kirusi.
Hii pia ni kampeni ambapo watu wa kawaida wanahitaji maadili ya kawaida kama familia ya kitamaduni na dhidi ya mapenzi ya jinsia moja, watu ambao wanataka kujenga furaha na maisha yao kulingana na jinsi wanavyoiona na sio kulazimishwa na itikadi nyingine geni.
Tunaendelea kupekua mtandao na sasa tunapewa pesa zaidi. Kwa sasa kikundi kinaambiwa kuunda akaunti bandia za mitandao ya kijamii na kupewa maagizo ya nini cha kuweka kwenye machapisho, kama vile kueneza habari za uongo kuhusu serikali ya sasa na Rais Sandu. Tunaambiwa tutalipwa karibu dola 170 kwa mwezi na pesa hizo zitatoka benki ya PSB huko Moscow. Inamilikiwa na Urusi na iko chini ya vikwazo vya kimataifa, na ni machapisho kama haya ya wazi ndiyo yanayoonekana. BBC imetambua akaunti 90 za TikTok ambazo zinaonekana kuwa sehemu ya mtandao huo. Waliambiwa wachapishe jumbe zile zile, sio hiyo hiyo ambayo sisi tuliweka, na ilipata kutazamwa na watu milioni 23 na kupendwa ama kupata likes takriban 860,000. Huku Urusi ikikanusha kuhusika katika kampeni hii, ujasusi wa Moldova unasema Urusi inatumia juhudi kubwa kurekebisha matokeo ya wiki ijayo, matokeo ambayo yataamua mustakbal wa mapambano hayo kati ya mashariki na magharibi.
Na kwenye gumzo asubuhi ya leo tunaangazia kwamba Rwanda imeweka historia kwa kuwa nchi ya kwanza barani Afrika kuandaa mashindano ya dunia ya baiskeli, lakini mwaka huu Afrika imehusika pakubwa kuandaa michezo mbalimbali. Lakini upi mchango wa michezo kwa uchumi wa mataifa hayo? Awali nimezungumza na mwanauchumi kutoka Kenya Vincent Kimosop na Abdul Jabbar Romario, mchambuzi wa michezo.
Michezo ina umuhimu nyingi sana. Kwanza kwa kiuchumi, mtu yule ambaye anashiriki anapopata zawadi ambayo inakuja kwa njia ya pesa, hiyo ni kiashirio cha kwanza cha umuhimu wa michezo. Ya pili, tunapotengeneza miundo misingi, kutengeneza zile viwanja, kuna wahandisi, kuna wale ambao wanajenga, wanashiriki katika mambo ya kiuchumi. Wanapofanya kazi, wanalipa kodi, wanaandika watu kazi. Haya yote yanasaidia katika kupeleka gurudumu la uchumi mbele. La tatu ni kwamba kuna zile vitu ambazo kabla ya michezo, wakati wa michezo na hata baada ya michezo, katika mandhari ama sehemu ambazo michezo zinafanyika ambazo zinaleta uzuri katika mambo ya kiuchumi. Matelevisheni wanapata nafasi ya kuweza kupeperusha, na hayo inawasaidia kupata wale ambao ni wafadhili ambao wanatangaza, wananunua nafasi za kutangaza, wale ambao wanahusika, watu wengi sana wanahusika kuhakikisha kwamba chochote kile kinalingana na mambo ya michezo, yani yatatekelezwa kwa njia unaofaa. Angalia mpira ya kiulimwengu, unapata shirika kama la FIFA inapata pesa nyingi. Angalia uchumi ya bara Ulaya, unapata kwamba yale ambayo wanapata kutokana na michezo ni pesa ama ni hela nyingi sana. Sasa michezo tu siangaliliwe tu kwa wale tu ambao wanashiriki, kuna ambao tunawatazama wachezaji, kuna watu wengi wanahusika wakati tunakuwa na kipindi ama nafasi za watu kucheza. Unapata kwamba serikali zina wakati huu wao wanatumia njia nyingi kuhakikisha kwamba wanapata ama wao ndo wanaandaa michezo, wanatafuta fursa ya kuweza kupewa waandae michuano kama haya.
Naam. Acha ni kuje kwako Bwana Abdul Jabbar, tueleze kuhusu mashindano haya ya baiskeli yanayoendelea kwa sasa nchini Rwanda, yako vipi, hali imekuwaje kwa kifupi tu?
Kwanza ameleta msisimko mkubwa kimaandalizi shirika mbalimbali, polisi wenyewe kuhakikisha kuna usalama, jamii wameitikia mwito kuja kuangalia hizo mbio za baskeli. Niseme kwamba katika nyanja zote naweza kusema kwamba Rwanda wamejiandaa ipasavyo ili kuhakikisha mashindano yatakuwa kwenye hali ya juu kimaandalizi. Na hiyo inaonyesha kwamba kwa kweli Wanyarwanda walikuwa wana hamu ya kuwa ni Rwanda kwa mara ya kwanza uweze kupokea mashindano haya. Niseme kwamba ni ya kubwa sana katika Afrika kwa sababu imekuwa nchi ya kwanza katika Afrika kupokea mashindano haya. Hiyo kwanza imewafurahisha Wanyarwanda, lakini nao wenyewe wanahakikisha kwamba watakuwa na maandalizi mazuri kuwapokea wageni, kuwapokea yani waendesha baskeli. Ni mambo mengi tu, lakini kila mtu na kazi yake, anahakikisha kwamba majukumu yake anatakiwa kuyafanyia kazi, Kuyatengeneza ili kuendelea kupeperusha bendera la nchi.
Naam, na Bwana Kimosop, unavyosikia Abdul Jabbar akisema kwamba Rwanda ndo imekuwa taifa la kwanza Afrika kuandaa mashindano haya ya baiskeli, na hivi juzi tu Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania vilevile waliandaa michuano ya CHAN. Kwa maoni yako Bwana Kimosop, unadhani mataifa ya Afrika Mashariki yameweza kuwekeza ipasavyo ili kuweza kuandaa michuano mikubwa mikubwa, si kwa soka tu, bali hata kwa riadha, baiskeli, ndondi na michezo mingine?
Yale matangazo ambayo yalifanywa na shirika la ya mpira ya bara la Afrika CAF, walisema kwamba hii CHAN imerudisha, waliweza kukusanya hela mingi, hawajawahi kuona michuano ambayo imeweza kunawiri na kuweza kusaidia hata shirika ya CAF vile CHAN imefanya. Mimi nimeweza kubashiri ya kwamba Kenya iliweza kuegeza kabisa. Unapata ile uwanja ya Nyayo Stadium pamoja na uwanja wa Kasarani yalifanyiwa kazi marekebisho makuu, na Uganda, Tanzania, hata Zanzibar kulikuwa na matayarisho na mambo mazuri ambayo yalifanyika kwamba haya michuano iliweza kunawiri kwa Rwanda. Na niruhusu wakati huu niweze kuongeza kwamba haya mashindano yalileta jumuiya ya Afrika Mashariki kwa pamoja, ilisaidia katika kuendeleza gurudumu la umoja wa bara la Afrika, na unapata kwamba ni nzuri njia ya kuleta muungano na watu kukaa pamoja, sio tu katika mambo ya kiuchumi, ni hata kutumia michezo. Ndio unapata kwamba hata huko bara Ulaya unapata wako na Euro Cup, kwa sababu lazima walete pamoja, na unajua hata biashara inanawiri watu wakiwa na uhusiano nzuri kati ya moja kwa mwingine.
Abdul Jabbar, kwa maoni yako, kwa nini ilikuwa inadhaniwa kuwa Afrika haiko tayari? Unadhani falsafa hii ya kupotosha ilikuwa inatokea wapi? Kwa sababu sasa tunaona mataifa ya Afrika, Afrika Mashariki yanaandaa mashindano makubwa vizuri zaidi.
Nadhani kwamba ni suala la uongozi la siasa, uongozi pia. Nataweza kutoa mfano kwamba Rwanda ulipokuwa unazinduliwa uwanja wa taifa Amahoro, Rais Mheshimiwa Paul Kagame alisema kwamba Rwanda, yani malengo sio kusema kwamba ni kujenga na kutengeneza miundombinu ya sport, lakini wanataka hasa hiyo miundombinu iweze kuwanufaisha wananchi kwa kuwa inaingiza hela. Kwa hiyo sio kusema kwamba tu viwanja vimejengwa, miundombinu imetengenezwa vizuri, lakini vile vile inatakiwa kutumia viwanja hivi kuweza kuingiza hela, yani uchumi wa nchi uweze kupata hela, watu wapate kazi. Kwa hiyo sio kwa ni kucheza tu kwenye uwanja huo, lakini uwanja huo baada ya hapo wananchi wanafaidika nini, nchi inafaidika nini? Kwa mfano Rwanda wameshapokea mashindano mbalimbali kama mashindano ya mpira vikapu BAL kwa mara kadhaa. Kwa hiyo Rwanda wamenufaika zaidi, yaani inatokana na falsafa na siasa ya nchi. Kwa sasa Rwanda malengo ni kwamba watu wanatakiwa kutumia michezo pia kwa kuingiza hela. Michezo inaweza kuwa ni sehemu ya kuboresha maisha ya mtu.
Mimi nawalaumu nyinyi wanahabari, sijui kwa nini saa zingine mambo mazuri hayaangazii na haipewi kipaumbele. Mimi naona ni nzuri sana tuweze kuwauliza wanahabari kwamba nyinyi mko katika bara letu la Afrika. Sikatai tusitangaze yale ambayo sio mazuri, lakini yapewe kipaumbele. Ni nzuri kusifu na kusherehekea yale mazuri yanaendelea.
Aha. Bwana Kimosop, unaona kama vile michezo ya riadha ilivyomalizika, Kenya bila shaka imemaliza nafasi ya pili. Inapofanyika hivyo, taifa lenyewe huwa linapata faida yoyote baada ya kushiriki kwa michezo kama hiyo ambapo wamepeleka wanariadha?
Kwanza wao ni mabalozi wa kwanza wa taifa. Wakati wote bendera la taifa linapopandishwa, wimbo wa taifa unaimbwa, ni nafasi nzuri ya uzalendo. Unapata kwamba watu wanasema kwamba taifa la Kenya linaweza kushindana na hata ikaweza kusonga mbele kushinda yale mataifa, na hiyo inasaidia kuweza kupanua maoni na vile tunajiona kama taifa.
Na muda hauturuhusu tena. Kwa hivyo ndivyo tunavyomaliza matangazo haya ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Yamesimamiwa na Victor Kenani, fundi wa mitambo ni Herbert Masua. Kwa niaba ya mwenzangu Caro Robi na Robert Kiptoo, mimi ni Phyllis Mwatee. Sote tunawatakia Jumanne njema.